Namna mamlaka za nidhamu zinavyofanya kazi yake. Sasa napata wasiwasi kwa sababu napata matisho na wenzangu baadhi, viongozi waandamizi baadhi, wengine ni wanachama, kwamba unatuhumiwa, unahusika. Sasa napata wakati mgumu kuishi. Kwa hiyo nimeona niwaite waandishi tuzungumze kinagaubaga ya scenario nzima jinsi ilivyo. Mimi sihusiki na namna yoyote ya kuhujumu chama kama inavyosemekana na baadhi ya watu. Tukio la mimi kwenda katika media, katika halmashauri na kuzungumza na wanahabari na baadhi ya vyama vya siasa, mimi nilikuwa ni mmoja wa wagombea ambaye nilienguliwa. Kwa maoni niliyoyatoa ni kama mgombea aliyeenguliwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Sasa mimi nahusikaje na hutuma za kuuza au kurubuni au kukwamisha shughuli zozote za mafanikio ya chama? Hiyo mimi naomba nijivue na sihusiki. Sababu mimi niko kwenye chama kwa muda mrefu, nafahamu taratibu, miongozo, kanuni zinazohusu shughuli nzima za uendeshaji wa chama. Nipo Chadema tokea 2005 wakati nipo Mkwakwani Sekondari, ndio nikajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mkonge Hoteli. Ilikuwa ni mwezi wa 6 nakumbuka. Kulikuwa kuna ugeni wa viongozi kutoka mkoa wa Kilimanjaro akiwemo na marehemu Ndesamburo. Ni walihusika moja kwa moja mimi kuniingiza chama, na kadi yangu ya chama ya kwanza ni hii, ina namba 22268. Ndugu wanahabari, kama mtaweza kuiona, ni kadi hii nayo ya awali. Lakini kuna kadi zile zingine ambazo zilikuwa zina nembo ya chama, ya bendera ya chama, ambapo kuna rangi nyeusi, rangi nyeupe na rangi nyekundu, pia nilikuwa nayo. Lakini tukatoka katika mfumo huo sisi kama chama, tukaenda kwenye mfumo mwingine wa kidigitali ambao ni mfumo wa TEHAMA. Tukawa na kadi za kidigitali za aina hii kama zile za bank, pia ninayo. Sasa ni maana michakato mingi imepita kwenye chama nikiwa naifahamu, nikiwa ni mmoja wa washiriki wa moja kwa moja. Kwa tofauti zozote zinazozungumzwa kwamba mimi nimeshiriki, nimerubuni, nimeuza, ndugu wanahabari, hizo si za kweli. Kwa sababu sisi kama chama, mimi niliwasaidia halmashauri ya jiji la ya halmashauri, niliwasaidia chama ngazi ya wilaya kutafuta wagombea, na mimi mwenyewe nikiwa ni mgombea wa mtaa wa halmashauri ambao nimeishi huo mtaa, na wakati nikagombea pia kwenye hiyo ngazi ya kata ya Central 2015 na 2020 kama mgombea wa udiwani. Sasa nahusikaje na kuweza kurubuni mipango ya chama kwa muda zaidi wa miaka 15 au zaidi? Haiwezekani. Kwa hiyo napata wakati mgumu huko mitaani, kiongozi umerubuni chama, kiongozi umeuza chama, naambia hapana, mimi sihusiki. Nasikia tu umeenda CCM, wengine wao umenunuliwa tayari, umepewa na gari, umepewa na nyumba. Taarifa kama hizo, ndugu wanahabari, rafiki zangu, ndugu zangu, si za kweli. Mkurugenzi kakununua halmashauri, hizo taarifa si za kweli. Mimi nina maisha yangu, najiendesha na kila mtu anafahamu mimi nasimama kama mimi, sababu nina uchumi wangu na maisha yangu ya kawaida ninaendesha katika utaratibu kama huo. Taratibu nyingine zozote mimi hasihusiki nazo. Katika halmashauri yetu, namaanisha katika chama ndani ya halmashauri hii ambayo tuna mitaa 181, tulikuwa na wagombea 50, lakini kuna ambao 8 wamejitoa. Na mmoja katika hawa wagombea naye alikuwa kwenye njia ya kujitoa, anaitwa Simon Isidori. Na Simon Isidori ndo ametengeneza matatizo yote haya, mimi nionekane kwamba ninachafuka, mimi nionekane kwamba sifai, na yeye ndo ametengeneza picha nzima ya namna ya kuweza kunichafua mimi nionekane kwamba nina kirubuni chama. Si kweli kwamba mimi nina kirubuni chama, na si kweli ofisi ya mkurugenzi inahusika na kunirubuni mimi kwa namna yoyote ile. Si kweli. Naomba nikanushe hilo kwa sababu ushahidi ninao wa kukanusha hayo. Katika hao wagombea 50 tulikuwa tuna mawakala tu 182, lakini hao wagombea 8 walijitoa. Sasa kama mimi niliweza kuenguliwa, kwa nini singeweza kujitoa awali kama nilikuwa narubuni michakato ya chama? Kwa nini hao wengine 8 waweze kujitoa? Chama kimewachukulia hatua gani hawa 8 kujitoa? Nionekane mimi ninahusika moja kwa moja. Ndugu wanahabari, wajua vitu vingine watakuwa utumie tu akili ya kawaida. Hawa 8 wamejitoa. Hawa na mimi yupi amerubunika?
Mimi jina langu halikurudi wakati wa tume. Hawa nane wamejitoa tayari, wako kwenye mfumo, wako kwenye mchakato wa uchaguzi. Sasa mimi nahusika na nini? Wamejitoa kwa ridhaa yao, wamejitoa kwa namna gani? Mimi sifahamu ala kuli hali. Lakini hawa nane wamefanyaje? Wamejitoa. Mimi nilienguliwa kwa mujibu wa taratibu za tume. Sasa hawa nane ambao wamejitoa na mimi mmoja ambaye nilienguliwa, yupi amerubuni chama? Na mimi kwa kweli nimekuwa nikisaidia sana harakati nyingi za chama. Ili sitaki kulitolea mfano sababu chama kinafahamu. Katika vijana, ndugu wanahabari nyinyi mnafahamu, ni washahidi. Katika vijana ambao tulikuwa tunapambana kwa ajili ya kukisimamisha Chadema, mimi ni mmoja wapo, kwa sababu nina nafasi yangu kuanzia chuo, kuanzia kwenye maeneo ambapo tunaishi, hata katika ngazi ya wilaya, hata katika ngazi ya mkoa. Nimehusika katika project nyingi. Moja ya project ambayo mimi nakumbuka nimehusika, mengine sitaki kuzungumza lakini nitazungumza. 2015 mimi nilihusika katika ushindi wa Musa Bakari Mbaruku, mbunge wa jimbo la Tanga 2015 2020, katika majumuisho ya mwisho. Tulikuwa tuko na timu kama watu wanne. Mimi nilikuwepo kwenye timu ya uratibu. Sasa kama ningeweza kuwa narubunika, ningeshindwa kurubunika kipindi kile cha uchaguzi mkuu ambao ulikuwa una pesa nyingi za serikali kuu. Hiyo kitu haingii akilini. Chaguzi nyingi nimeshiriki, hakukuwa na haya.